Mtazamaji wa JKT Media, karibu katika mfululizo wa matukio mbalimbali yanayotokea katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia shughuli mbalimbali zinazofanywa na Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Leo hii tuko hapa mkoani Rukwa katika wilaya ya Kalambo, na kubwa ambalo limetuleta hapa ni ziara ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye bado anaendelea kutembelea miradi mbalimbali ya kimaendeleo ikiwemo miradi inayotekelezwa na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Nyuma yangu ni ujenzi wa mradi wa ofisi za halmashauri ya wilaya ya Kalambo ambao unatekelezwa na kampuni ya ujenzi SUMA JKT kanda za Nyanda za Juu Kusini.
Fanya kazi nzuri. Toka nikiwa Katavi mpaka naingia hapa Rukwa, nimekagua majengo na jengo la SUMA JKT hili la tano, yote viwango safi. SUMA JKT tunawategemea. Endeleeni kutekeleza kwa weledi mkubwa na viwango kama tunavyoona jengo letu hapa Kalambo. Tunajua mna miradi mingi, lakini msichoke, imarisheni na tunawategemea. Wapongeze SUMA JKT, niwapongeze pia TBA kwa mchoro mzuri, nimeupenda sana. Nimeona majengo mengine lakini nimelipenda zaidi. Nilikuwa kama ningekuwa ninaweza kubeba, ningetamani nibebe leo nipeleke kwetu Ruangwa.
Luteni Kanali Juma Mvumbo ni mkuu wa kanda ya ujenzi SUMA JKT kanda ya Nyanda za Juu Kusini, na hapa anaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuipa miradi mbalimbali Jeshi la Kujenga Taifa kupitia shirika lake la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT.
Kwa ujumla katika miradi yetu tunaitekeleza, tunajitahidi kwa hali na mali kuitekeleza kwa ubora na kwa muda uliopangwa, sambamba na miradi mingine yote ambayo tunaifanya, na tunaahidi kulingana na maelekezo ambayo ametoa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tutakamilisha kazi zote tunazofanya kwa wakati na kwa kutumia gharama elekezi za serikali, na vile vile na sambamba na hiyo pamoja na kutoa ajira kwa vijana wasomi, kwa maana kwamba wataalamu wa ujenzi sambamba na wananchi wanatuzunguka kwenye miradi yetu. Sisi na vile vile tunajenga au tunalinda imani ya serikali. Tunaahidi kwamba imani ambayo serikali inayo kwa SUMA JKT, sisi tutaendelea kuilinda na tutaijenga, kwa maana kwamba hatutaiangusha serikali na tutaendelea kufanya miradi yote tunaitekeleza kwa imani ile ile ambayo serikali imetuamini na iendelee kutuamini kupatia miradi mingi zaidi. Kwa SUMA JKT tuna nguvu ya kutosha katika kutekeleza miradi na tuna uwezo wa kuitekeleza kwa kiwango na ubora unaotakiwa.
David Luoga, mshauri elekezi kutoka Wakala wa Majengo Tanzania TBA, na hapa anatoa hakikisho na namna ambavyo SUMA JKT imeweza kutekeleza mradi huu kwa kutumia viwango na ubora uliotukuka.
Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi SUMA JKT kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Utekelezaji wake umezingatia mahitaji halisi ya mshtiri ambaye ni ofisi ya mkurugenzi ya halmashauri ya wilaya ya Kalambo, ambayo jengo hili lina jumla ya vyumba vya ofisi 137, lakini pia kuna ukumbi mkubwa wa mikutano wa watumishi ambao una uwezo wa kuchukua takribani watumishi 200, lakini pia kuna ofisi ya mwenyekiti wa halmashauri pamoja na idara nyingine zote zinazohusika katika wilaya hii. Jengo hili limetekelezwa kwa viwango vikubwa na mkandarasi katika hatua tofauti tofauti na limezingatia viwango vyote vya ubora ambavyo vinatakiwa. Mpaka sasa jengo hili lina uwezo wa kuchukua watumishi wote, lakini pia wananchi wana uwezo wa kupata huduma katika mazingira ambayo ni bora na yenye kumfanya aweze kujisikia anapata huduma stahiki ya ofisi ya serikali.
Kwa upande wa mshitiri, wanasema kwamba kukamilika kwa jengo hili kutapelekea ufanisi katika utendaji kazi wao, lakini pia katika kuwahudumia wananchi.
Hii lote ni kutokana na chagizo la kutufanya tuweze kuwatumikia wananchi kwa weledi na kwa upendo ili kuweza kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi tuko kwenye jengo zuri linapendeza, na kwa kweli itatufanya sisi tufanye kazi tukiwa na morali kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaipeleka nchi yetu mbele.
Mtazamaji wa JKT Media, na hivi ndivyo ambavyo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ameweza kuweka jiwe la msingi katika jengo hili linalojengwa na kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ambapo mbali na kuweka jiwe la msingi katika jengo hili, lakini pia ameridhishwa na namna ambavyo shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa likitekeleza miradi mbalimbali hapa nchini. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Rukwa, mimi ni Sajeni Jamila Mutabazi.